Mbona unamshangaa sana? Inatosha ba, naomba mimi.
My feeling, my feeling, my feeling, my feeling, my feeling, my feeling, my feeling zipo juu yako.
Kwanza atajuaje wakati ni siri yangu mimi na wewe, na hapa tumekutana wawili, atajua vipi?
Sawa, ngoja nitafikiria afu nitakupa jibu.
Alafu jambo moja tulichoongea hapa, nikisikia umemwambia unamuita sijui ni bosi, sijui ni bosi wako, nikisikia umemwambia sitaacha hiyo. Yaani sitaki kusikia kwa mtu yoyote, kwa maana hapa tupo wawili tu. Ukimwambia sichelewi kukugeuzia kibao, na nikimwambia maisha yako yatakuwa hatarini zaidi. Kwa hiyo hapa wewe, cha msingi mawili, kukubali au kukataa, ni kupoteze kabisa.
Mapenzi la kulazimishwa ni gereza lisilo na furaha. Na mapenzi si mali, hata kama sina dhahabu, na kupenda kwa roho, sio kwa pochi wala cheo.
Haya bibi wewe, unatoka unanyata. Haya unanyata kitu gani? Haya leo siku ya ngapi hujaonekana nyumbani? Wapi unatoka?
Kwa shoga yangu.
Huyo shoga yako shoga gani? Niambie shoga gani? Kwa toka shoga yako sisi tumeenda. Au wewe hauonekani? Au shoga yako ya Abduli? Eh? Wewe ndio Abduli ndio shoga yako? Mwana Isaya mkubwa wewe, mtoto wewe. Mimi nafanya kazi kukusomesha. Napambana kila aina nipate kusomesha wewe, lakini hata akili hapa huna. Kazi ya kuzurura tu. Sasa sikiza nikwambie. Twende ndani nikakufundisha adabu. Umenielewa? Haya, tuondoke ndani. Changamka ndani wewe.
Sijui ni mnyama, sijui ni ndege.
Tausi anakuwa ndege. Tukaeni Tausi akawa mnyama.
Ah. Hakika wewe ni mzuri sana, unapendezesha.
Kweli?
Ndege tausi ana
Kweli.
kama tausi mwenyewe ana rangi nyingi nyingi.
Kweli. Nafurahi kusikia hivyo.
Hakika nakupenda sana.
We dada, samahani mara moja. Njoo. Karibu. Usiogope. Karibu. Kaa.
Nikae. Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo kaka.
Shikamoo ya nini? Mwanamke ni mzuri sana, haina haja kuniamkia. Mwanamke yoyote mi mzuri kwangu, sihitaji aniamkie kwa sababu ni anataka kuninyima nini?
Naona unashanga shanga hapa. Ulikuwa unamwangalia nani?
Hapa kuna shoga yangu. Nimekuja kumwangalia hapa. Sasa naona kama sijamkuta hivi.
Hujamkuta. Basi karibu sana. Haya, agiza unachokihitaji.
Umi.
Hapo umefika mama. Kwa Doni. Ukisikia babu chenjeo ndo mimi. Mwaga hela.
Karibuni.
Mletee Serengeti. Oh, sorry. Dada, mletee safari.
Okay.
Kwa hiyo moja inakutosha.
Ngoja kwanza nianze na hii hapa.
Nilikuja na moyo wangu safi, nikiwa sina kitu ila nakupenda kweli. Ukaniona dhaifu, maskini wa mjini, ukaamini furaha inapatikana kwa mali. Lakini mapenzi sio magari wala nyumba, ni pumzi ya moyo, ni uaminifu wa roho. Hisia mapenzi si mali, hata kama sina mali. My feeling, my feeling, my feeling zipo juu yako. Amekuwa hii dunia pesa na vito, lakini roho yako inalia kimya kimya.
Nyama nyama mzazi.
Ungejua thamani ya mapenzi ya kweli, usingefunga moyo kwa minyororo wa amani.
Maliza kwanza hapo.
Kuna siku tatambua dhahabu haina joto la moyoni.
Maua, na maana simu zangu uzione au? Mimi nakupigia simu zangu upokei. Alafu kumbe uko hapa unashindwa tu kuingia ndani hapa.
Wewe una kichaa?
Eh?
Wewe mgonjwa vipi?
Hebu tuondoke bwana.
Hebu hebu hebu. Hebu we kaka.
Tuondoke. Hebu tuondoke.
Unamfahamu?
Hebu.
Tuondoke.
Niingie wapi?
Hebu
Hebu.
Wewe.
tuondoke. Tuondoke. Wewe nini tuondoke?
Wewe.
Mimi nasubiri.
Hebu kwanza.
Wewe.
Jamani.
Niache.
Tutaumizana hivi jamani.
Wewe, mbona kumuumiza maidia mpenzi?
Hey!
Hebu twende huko.
Eh?
Tujua sisi au unatufikiria?
Kwanza kuniharibia siku.
Twende huko.
Wenzenu.
Kwenye ina wewe.
Hamna kitu kama hicho. Hiyo haitowezekana.
Wewe.
Nijue wapi?
Unaona tujua sisi.
Jamani.
Unafahamu?
Huyu wapi? Nimewahi kumuonea wapi jamani kaka?
Sikiliza.
Wewe tuletea kuja kwenye starehe zetu huyu.
Wewe ni mpenzi wangu.
Eh?
Sikiliza nikwambie. Sawa?
Mimi sielewi nashindwa.
Sisi sio watu wa kawaida kama unavyofikiria wewe.
Wewe kijana.
Nitakuchakua sasa hivi.
Wewe. Wewe.
Wewe pia. Pia.
Adabu, mwache ajue fundisho, mwache.
Hamna.
Anataka kutuharibia siku yule, mwache.
Nitakufanya vitu kibao, utajuta katika maisha yako.
Kama hivyo.
Ah, sio tukiwa katika sehemu zetu za kula starehe zetu tutakaje fujo.
Haya, nyanyuka.
Mwache.
Nyanyuka uondoke. Sije tukakuua hapa. Nyanyuka uondoke.
Toka bwana wewe.
Mimi sifahamu.
Enjoy, relax.
Jamani.
Eh?
Mimi jamani mpenzi.
Relax, tulia.
Ah.
Tulia.
Anataka kutuharibia sisi siku kwa sababu sisi hatupenda dharau.
Ondoa hofu, ondoa mashaka. Yule mshamba mshamba tu anataka kutuharibia sisi siku.
Yaani ndio kwanza nimekuja hapa na ile balaa.
Achana naye yule, wewe tulia.
Tausi kipenzi.
Yaani ukitaka pesa, ukitaka kunywa utakunywa. Ondoa mashaka. Acha kuleta stress.
Tausi kipenzi.
Nakusikia. Mimi kaniumiza kweli mkono wangu.
Pole, pole.
Yule kijana sitaki nimuone kwenye eneo hili.
Sawa.
Tamuua sisi. Kwa hiyo
Sawa. Umi.
Sisi watu wa kawaida.
Sawa nimeelewa. Eti mpenzi, hebu kwa mfano. Uje kuna sura hapa, ndio leo tuseme.
Je, ndo kwanza leo.
Basi nakuomba ndugu yangu, hata akiona siku mbili amekuja hapa, usimkubalie aje tena. Maana mimi nataka tuke tatizo hapa. Kusababisha kwa kosa wateja wetu kama wa kufanya biashara. Sasa mpenzi wangu hilo tu.
Mwaga bia, mwaga bia, mwaga bia. Tule starehe. Endelea.
Agiza nyama. Ila mwambie yule kijana wako sisi sio watu wazuri. Tutakuja kumpoteza.
Ukaniona dhaifu, maskini wa mjini, ukamini furaha inapatikana kwa mali. Lakini mapenzi sio magari wala nyumba, ni pumzi ya moyo, ni uaminifu wa roho.
Habari kamili. Watu wawili wakutwa wameuawa katika bonde la Okea huko kwa Mzala, kata ya Chamazi. Watu hao wanaojulikana kwa majina ya Mina na Brown yasemekana wanyongwa mpaka kufa na kutupwa katika bonde hilo. Jeshi la polisi laendelea na uchunguzi zaidi.
Ngoja kwanza, subiri. Halo. Umi. Umi.
Kwa sasa mwanangu ikawaje?
Mwanangu mimi nilitumia ujasiri wangu. Kaona bora nipambane nao.
Ndio.
Lakini katika kupambana nao da kila nani naona ngumi zinakuja tu mbili mbili, wakanibonda sana mwanangu.
Da.
Wakanipiga nyingi. Nikaona hapa mara siwezi, nikaamua kujikataa. Naona mambo yashakuwa mengi. Kwa mwanangu unacheka unachukulia poa au sio?
Sio kwamba mimi eti kwamba nimenicheka kisa nimemdharau huyu. Hamna. Unasikia? Ilikuwa ni siku romo sisi tumekaa kule hivi kijiweni kule. Akaja yeye akakaa pale akawa anatuambia kuna kashemeji ketu kamanzi kakwe kademu kakwe. Kakimpigia simu hela, kanataka hela, hela. Simu hela. Mimi nikamwambia aje? Kuna ka dokta kanajiita kenyewe ka Dokta Selemani. Kafupi fupi. Kamwambia wanawake kama yale nabo ni kuwaroga tu. Yakaniambia kwamba oh, sijui mapenzi ya karogwi, sijui mapenzi ganaishia. Unaona sasa?
Sema sasa ndugu yetu ndio ashamkuta kama hivi, tunamsaidiaje?
Kila kitu kimeenda sawa.
Ya, mambo yameenda sawa.
Kwa hiyo mtumiwa yuko wapi?
Nimemaliza kazi, nimeshamuondoa duniani.
Oho. Hujaacha ushahidi wowote?
Yeah, nimehakikisha hakuna ushahidi wowote ambao niliofanikiwa kuuacha eneo husika.
Vipi mzigo?
Mzigo upo. Mzigo upo kamili.
Umeona hiyo begi? Hiyo begi utaondoka nayo, ila hakikisha usije ukatembea nayo.
Haina shida.
Wacha kumsaidia, tumpige mtungo.
Mtungo.
Eh?
Sasa hapo inakuwaje sasa?
Sikia. Yes, anapenda hela yule demu. Twende naye kielele hivyo hivyo.
Kwa demu wangu tena tukampiga mtungo. Tunamharibu tena manzi wangu tena.
Sushaachwa kaka.
Hapo sawa.
Konye mnataka kumpiga mtungo. Hamuogopi ile serikali?
Serikali haiwezi kutuangalia. Mbona huyo kapigwa afu serikali haijafanya chochote?
Ila kweli. Angu eti.
Sema inabidi tu hivyo hivyo tutumie maamuzi magumu, maana kashazingua.
Hilo wazi.
Hiyo hilo mimi mwenyewe nakubaliana nalo. Kama vipi tufanye hivyo? Kwa sababu nishaumia sana juu yake.
Hiyo.
Nishamchoka mpaka hapo.
Tumekubaliana. Basi imeisha hiyo.
Kwa hiyo mnataka kuniambia kwamba tunapiga tipu moja ngogoto, tipu moja mchanga.
Hivyo.
Kwa hiyo sasa hivi ni unyama unyama. Yaani tunapiga, angalieni angalieni.
Unyama unyama.
Kwa hiyo tunapiga tipu ngogoto, tipu mchanga. Safi gete. Ndio maana mimi nawakubali sana marafiki wangu.
Imeisha hiyo, hiyo imeisha hiyo.
Kweli kabisa. Tipu mchanga, tipu ngogoto.
Sawa. Kila mtu afe na chake sasa.
Hivyo unajisikia unavyoongea? Okay. Nikikupa utapeleka wapi?
Tapeleka kwa Sonara. Taenda kuuza ili niweze kupata pesa.
Sadala, wewe ni mtu wangu wa muda sana na kutegemea. Kwa jinsi unavyoongea leo unaniangusha. Sasa basi, kwa sababu mimi ndo nimekupa kazi ukaenda kufanya kazi, nilikuona wewe ni mtu wa kazi na ukaleta kazi, niachie mimi, ulipobaki nitamalizia. Okay?
Sawa. Kipi kinachoendelea sasa?
Kinachoendelea, kunywa, kula. Ukishamaliza asilimia zako ziko pale pale, tutawasiliana. Be free. Okay?
Sawa.
Mwenyekiti! Mwenyekiti!
Hivi unajua uchungu lakini.
Mwenyekiti! Yaani wewe relax sasa hivi, tuna relax, au sio? Watu tunaumia hivi.
Hebu habari zenu kwanza.
Hakuna
Umoja.
Hakuna umoja wala nguvu hapa hivi.
Amegongwa na gari.
Afadhali amegongwa na gari.
Katendewa ukatili wa kijinsia mwenyekiti, mtoto wangu.
Pole.
Kila siku sisi tunatoa hela za ulinzi. Shirikishi, sijui sungusungu, sijui nini sijui.
Sio muda kulaumiana.
Lakini mchana huu watu wanafanya uhalifu kama huu.
So hii ni ajali kama ajali nyingine.
Mwenyekiti. Kwa vile sio mtoto wako eh?
Hayo sio maneno ya kuzungumza ndugu yangu. Umeona? Inatakiwa tu discuss. Mtoto kwanza aende hospitali. Umeelewa? Hilo ndio jambo la muhimu la kwanza. Kwa hiyo mimi ninachosema mama, wewe ndo mama yake.
Hebu mwenyekiti nisikilize. Tena nisikilize kwa makini mwenyekiti. Wewe juzi juzi tu umekuja pale nyumbani pale umeomba 15,000. Wewe amekupatia 15,000, sio jiko tumekula mlenda, eh? Mlenda na bugari. Halafu unaenda unatuambia kwamba oh, natengeneza ulinzi shirikishi, ulinzi kishirikishi wanao angalia. Wamemfanyia hivi huyu ndege tunaona huyo.
Eh? Haya mambo yameshatokea. Nimeshasema haya mambo yameshatokea.
Kuna faida gani ya kuweka ulinzi shirikishi?
Sio muda wa kulaumiana.
Mtoto wetu kila siku anaumizwa kama hivi mwenyekiti.
Ni kweli haya mambo yanatokea au yamejitokeza. Hili tatizo yametokea. Hata barabarani yanatokea mambo kama haya. Umeona? Mimi nasema nitaunda kamati ya kuweza kufanyia kazi hili jambo.
Mwenyekiti unaongeza kila siku.
Punguzeni hasira. Nasema punguzeni hasira.
Nilikuja na moyo wangu safi, nikiwa sina kitu ila nakupenda kweli. Ukaniona dhaifu, maskini wa mjini, ukaamini furaha inapatikana kwa mali. Lakini mapenzi sio magari wala nyumba, ni pumzi ya moyo, ni uaminifu wa roho. Hisia mapenzi si mali, hata kama sina mali. Ah, my feeling, my feeling, my feeling zipo juu yako. Amekuwa hii dunia pesa na vito, lakini roho yako inalia kimya kimya. Ungejua thamani ya mapenzi ya kweli, usingefunga moyo kwa minyororo wa amani. Kuna siku tatambua.